We yeah. We Ivano. Ivano unakuwa na ujinga haki ya nani? Kai, ati nasema nini? Hey, yeah. Anyway, guys.
Hi guys, this is Gulf Online Media and you are highly welcomed to our show. I'm the Ivano TV. Thank you.
Hello guys, karibuni sana kwa show yetu. I'm Susan Elian.
Hello guys, I'm Lucy Daniels channel. Welcome so much guys.
Hello guys, I am JACKSON 254 TV. Welcome to our channels. Thank you.
So guys, sit down, relax and enjoy our show. Welcome. So guys, today's topic iko na mwenzetu hapa, iko na sister yetu ambaye ni Susan Eliana. Karibu sana sis.
Thank you. So guys, leo tunataka kuongelea about maybe watu wenye walitoka Kenya, walikuwa wameoleka, ukafika Gulf, ukafanya fanya kazi kidogo, ukaona that utaachana na ule mzee wako wa Kenya. Kuna wale wanaume maybe ako Kenya anafanya vibarua, ako na like ako supportive but ana pesa mingi. So the moment umefika kwa Mwarabu unaona hii pesa yangu napata 28K haifai, sifai kukua na mwanaume anapata kama 10,000 kwa mwezi. And then pia the moment unaachana na ule mwanaume wako, wengi wetu tunaenda kukuliwa pesa sana kwa mitandao. So karibuni sana.
Wow, that's a very, very nice topic. Na understand venye Susan anasema, like unatoka Kenya and when you come in here, yani you just forget mahali umetoka and unaanza life ingine about online love, watu wenye walikuwa karibu kwako, yani unawasahau. Yeah, so guys, stay tuned. Story ni moto leo. Yeah, Jackson.
Kweli kabisa, kweli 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 kabisa. Hiyo mambo imehappen sana ladies and gentlemen, na leo tunataka tuiongelelee kindani ili watu waweze kujua namna ya kuhandle hizi vitu, kwa sababu after mtu usha move on, ushapata maisha mazuri, ndio una realize, oh, kumbe sikuwa nataka huyu mtu, huyu mtu is not my type. Unajua when you hamna kitu, mtu ajuangi kama mwenye mnaishi na yeye ni type yako until you get the money. Pata pesa, watu wajue true color zako. You understand? So this is what I want to talk about, guys. Okay, especially for people in Gulf or abroad. Okay, guys?
Okay.
Thank you.
So guys, manze jo, na mnatoa hizi vitu wapi jamani? So, for me, tushaanza show tayari na guys, what I can tell you, hii kitu imekuwa ikihappen manze. Si Susan Jackson na nani, si jana mliona ule jamaa mwenye alituleteanga complain yake?
Yeah.
So guys, acheni niwaambie kitu. Unapokuwa pale Kenya, unapatana na bwanako, mnaanza maisha from the scratch, mnaanza from zero. Na maybe wewe unafanikiwa unakuja majuu. Maybe ulikuwa umepata watoto wawili ama watatu ama mmoja. So the moment unakuja juu, remember ukiwa Kenya ulizaa, bwanako akakutake care ukiwa na hiyo mimba mpaka wakati ulizaa, amekuwa hapo. Kile kidogo ambacho alikuwa anapata, alikuwa anakileta kwa nyumba, mnashare mkiwa wote. Na mkiwa na msha, by the way, msha notice wakati ambao mnateseka ndio mnakuanga na peace of mind. Lakini mtu mmoja akiwa na pesa kuliko huyu mwingine, yani kila saa kwa nyumba ni vurugu vurugu vurugu. So unapata maybe mtu kama Jackson aliacha bibi yake Kenya, akakuja hapa Kenya, akakuja hapa diaspora, akakuja Gulf akapata pesa mingi, akasahau na familia yake juu ya wamama wa Saudi, wamama wa Qatar, wamama wa Dubai. Mtu kama Susan amekuja hapa, ako na watoto, ameacha bwanake nyumbani, eh? Sasa juu Susan ako kwa mitandao, anaonekana na watu wengi, majamaa wengi, sasa kila mtu anamtaka. Sasa wewe Ndio maana nawaambianga afadhali shetani mwenye unajua kuliko huyo malaika mwenye ujui. Afadhali huyo shetani mwenye alikuzalisha unamjua vile yako. The moment unachukuana Susan wewe, the moment unachukuana na tumzee hapa twa online, sijui wanatumianga kamote ama ni nini, wanakuingizanga box aje, unaanza kuwatumia pesa, munatumiana pesa hey, umesahau na bwanako. Bwanako, let me tell you guys, you never know what God has invested in that man. Maybe hata Mungu saa zingine ni kama mwalimu, anataka apitishie bwanako yale majaribu ndio aone kama hii love yenu ni ya ukweli. Manzi, by the time unamaliza 2 years unarudi Kenya, hauna pesa, ulikuwa umeshatema bwanako, unaenda unakaakaa kidogo hapo, unaanza kuona bwanako ni kama takataka. Kidogo kidogo bwanako anapata kazi ya pesa mingi, na wewe hauna pesa, ulienda Gulf ukakaa miaka 2. Inakuanga ni kiboko. Ebu amkeni wa Kenya, inakuanga ni kiboko, umepigwa. Wachaneni na wanaume wa wenyewe. Unaona kababa kapale wa baba wa Qatar, unaona ukipatana na kababa ka Qatar unaona ni kama umefika. Yes, huyo ni bouncer anafanya kazi ya baristas huko Qatar. Afadhali huyo kuliko ule mwenye ako huko nyumbani, unaona hata hana kitu, ni maskini eh? Sasa huyo mwenye ako Qatar, huyo mbarista ujue aliacha familia yake, ako na ile familia yake and he is taking care of that family. Yeye anataka tu kukudanganya juu anakuonanga kwa mitandao, juu hata akili hauna. Kidogo kidogo ushaanza kumtumia pesa. Aki babe, aki tukienda nyumbani tutajenga, tutanunua gari, tutaanzisha mabiashara zetu. Hey, guys, we have to open our minds na tubaki na wale watu kwa sababu hatujui what tomorrow brings. Thank you so much guys.
Yeah, so guys, unapata for example kuna hawa watu wenye maybe you guys mumeoana and maybe inafika mahali bwanako amepoteza kazi ya ukiwa wakati ulikuwa na mimba the guy supported you, and guys we know in Kenya kupata mwanaume atasimama na wewe ukiwa na mimba si kitu rahisi, si ndio? So mwanaume amekusimama na wewe umezaa, umepeleka watoto shule, like mumekuwa like married, mumeishi pamoja and then maybe jamaa amepoteza kazi ya akipoteza kazi mna agree, kuna ile agreement watu wawili huweka bibi na bwana, mna agree utatoka nje. And by then nilisikia watu wanasema, mtu aliniambia eti mwanaume anakupenda haezi kubalia uende Gulf. Guys, ni nani mwenye haezi fanya sacrifice juu ya watoto wake? Upendo gani ya watu wawili yenye itazidi ile nyinyi wawili mko nao kwa hawa watoto wenu? So because of the kids, because of hawa watoto wenu, mwanaume anaweza kukubali uende mahali popote, na pia yeye akipata chance anaweza enda kama ni mtu anawapenda. So unapata mliagree na bwanako ukakuja Gulf, utafanya kazi, yeye atabaki vibarua zake za Kenya akitafuta, but anakaa na watoto. And then wakati umekuja huku, yule mwanaume hajakula pesa yako, hajakupea stress. Kuna hao wenye wanapea mtu stress ya na kuna hao wenye maybe utamtumia pesa ashaoa, vitu kama hizo. Mungu maybe amekubariki na mwanaume mtulivu, anakulelea watoto, mnasapotiana, but kuna kashetani kana kuanga hii app inaitwa TikTok. Wewe unapita pita pale, umepita life zako, hauna shughuli, unapita pita, unapata mwanaume bila vest, ako na dread, amepaka lipstick. Kwanza TikTok iko na hiyo ujinga sana. Unapata kimwanaume kimeingia live bila vest, ako na dread, amepaka lipstick, ring light ameakisha kama tatu. Pale ni kuombaomba. And wanajua kudanganyilia wanawake sana wenye wako Saudi. Unadanganywa pale, unajipata umeanza kutuma pesa, kutuma pesa, kutuma pesa. And kama kuna kitu guys hamujuangi ni gift. Those men wanakulianga kwa gift. Unapata mwanaume ameingia live hana kishati, utadhani hata nguo ananga. Mnaanza tu kutuma gift. Unajipata kitu ya kwanza, hizo gift za TikTok ukuwa addicted sana. Mtu akishaanzia hivi haachangi haraka, and hizo gifts hazikuangi bei rahisi guys. Kama ushai gift ama kama umezoea kugift hawa wanaume, unajua that hakuna kitu expensive kama gift za TikTok. Hao watu mnaonaga magifta wakubwa hao wanafanyanga wash wash, wanaoshanga app ya TikTok usiku kama sijui marobot zimelala. Hao watu wana giftingi magift kubwa kuliko salary yako. Wewe unataka ujicompare na watu ndio upate upendo kwa hao wanaume. The moment unajiforce kwa wanaume wa mitandao, unafika pale unaona, he, ule mwanaume wangu nikipigia simu ni mweusi, mandevu hajanyoa, Yaani unaanza kukompea venye mwanaume wako anakaa na huyu mwenye umeona kwa media, una akili ingine. Sisi wanawake pesa hutudanganya sana. Mwanamke unaweza pata pesa kidogo uanze kupanga vile utanunua train. Sasa hiyo uko na 50K lakini una plan, yani uko na ndoto kubwa kubwa vile utanunua vitu. So hiyo pesa inakudanganya, yule mwanaume wangu ako pale Kenya amechapa hivyo, and then nimepata huyu mwenye ameng'ara hapa, acha niende na huyu. Ule ni mchafu sana kuitwa wangu. Una make that mistake, unaacha mwanaume alikuwa genuine anakupenda, mwenye mlikuwa mnasapotiana vizuri, unaenda na mtu wa mitandao. Unatuma pesa. Hawa wanaume wa mitandao guys, mtu asikudanganye, bila kuwatumia pesa hauishi na wao. Every time wanashikana na mahitaji kuliko mtu amedivorce. Leo atakuitisha rent, utanunua hadi data, hata manguo utambaya. Juzi si nilipata mwingine hapo akibeba washing machine. And guys, hakuna upendo inadanganyanga mtu kama upendo ya mitandao. Hiyo kitu ni mbaya sana, kupenda watu wa online. Unaweza imagine uko hapo unabaia mtu washing machine na maybe mamako ama huyo bwanako ako Kenya anafulia watoto wenu nguo na mikono na unachanga. So the moment unaingia kwa hizi mapenzi za online, unapotezanga mwelekeo kabisa, cause ile boma yako utakuwa umeiachilia kabisa, na siku inafika urudi hiyo Kenya. Ukirudi Kenya unaenda kurealize, ah, kumbe nilikuwa narudi nafanya zero work. Manake utarudi Kenya, maybe utarudi kwenu hauna pesa. The online boyfriend, the moment ushamtumia pesa inakuanga ni hivyo. And nowadays wanaume wa online wanatengeneza pesa na sisi mara mbili. Ya kwanza unamtumia pesa zako, na ya pili unamtumia uchi wako. Ile siku mtakosana ama mtaachana, anaenda kwa Telegram kwa hao maadmin wanabageni vile atauza mauchi zako. And guys, you can imagine ulikuwa umeoleka na mwanaume mzuri Kenya, umeacha ule mwanaume, ujipate siku moja umeanikwa. Ulipea mtu pesa zako na already amekuanika. Hiyo kitu ni mbaya sana. So guys, kama ulikuwa umeoleka Kenya, according to me, usijaribu kuacha huyo mwanaume wako juu ya mapenzi ya online. Yeah.
Oh my God. Yeah, I can relate with Susan because me hiyo ni kitu imenihappenia. I have gone through that and guys, let me tell you, venye Susan anasema hakuna kitu poa kama online love. Unapata huu mjamaa, hujai mpata, but let me tell you guys, venye unamuona kwanza filter, anakuwekea filter, anakuonyesha venye ako mbele, unaona. Kitu ya kwanza, let me tell you guys, I have gone through this, and achani niwaambie, love ya online acha tu. Mi nilipatana na this jamaa, tukaanza sasa kuongea na yeye. Let me tell you, tulikuwa mpaka tuna time ya kigosho, tuna worship pamoja, akienda kila mahali sasa anakuwa ananiambia, tunaongea na video call, tunaongea, a lot of hours, like 3 hours, waste of time, let me call it that, because sasa now I know. That time I did not know. And let me tell you guys, tuliongea na this jama for 6 good months. And kuna vitu tunaambiagwa about red flags. Mi sikuziona hiyo time, zilikuwa mingi sana but sikuziona. Let me tell you guys, huyo jamaa alikuwa ananiambia nimnunulie manguo. Rusi nibaie manguo, ukikuja unikujie nazo, nibaie malash. Mpaka alikuwa ameniambia nibaie mamake dawa. Alikuwa sijui alikuwa na sukari ama alikuwa na pressure, kitu kama hiyo. Na si dawa ya pesa kidogo, let me tell you. Si pesa kidogo. So mimi niliambia bosi wangu aende anitafutie hiyo dawa. Hey, bosi wangu akaniambia hiyo dawa iko na pesa mingi. Nikamuuliza ni pesa ngapi? It was more than 100K pesa za Kenya. So mi nikamwambia mimi sitaweza mambo ya dawa, but let me tell you guys, zile alikuwa ameniitisha mpaka shati. Nili make sure nimenunua zenye alikuwa ameniambia. Sijui ilikuwa inaitwa sijui Louis or whatever, yani kampuni na zingine na Locust. Imagine, sijui ilikuwa Locust kitu kama hiyo. Jackson, unanunuanga nguo za wanaume, sijui kama unajua kitu kama hiyo.
Yeah.
We, nikazinunua. Ni mapenzi. Mi hajai ninunulia kitu but mi namnunulia. Nikamnunulia watch. Na imagine ilikuwa yani alikuwa ameniblind hivi. Nilimnunulia watch, nilinunua watch ngapi? Mbili. Akaniambia ununue yako na ununue yangu.
Online love. Unaona? Na hakuna kitu nilikuwa naona. Alafu let me tell you guys, the moment uko huku, mi sijui mtu anakujanga huku shetani gani na kuingia venye tu sijui ni Jackson amesema, ukipata tu pesa kidogo ukuje, yani ukitoka Kenya huko umepata pesa kama hizo, umekuja huku sasa umeanza kushika pesa. Mi ni boss. Ni boss. Yani uko na pesa, you don't care. So hivyo mi ndio nilikuwa nikamnunulia vitu na nikaenda nyumbani. Let me tell you guys, nilienda but mi tulimeet na yeye mara ngapi? 3 times. Na pesa yangu ikaenda hivyo. Nikampatia pesa. You know. So mi kitu yenye nataka kusema, let us not forget mahali mtu ametoka. You know. Au watu wenye umekula nao shida. Let me tell you guys, the moment nilipatia huo jamaa pesa, mi nikabaki bila pesa. Yaani mtoto wangu alikuwa ananiitisha pesa ya mandazi asubuhi. Mam, nipatie 10 bob. Walai nikikumbuka nilienda nikatoa nikaeka ATM tu hivi, pesa ikatoka nikamtumia. Yaani nasikia tu uchungu.
Lucy,
Yeah.
yeye ndio baba ya mtoto wako?
Hapana. Si baba ya mtoto wangu.
Ah.
Tulipatana online 6 months before ni home. Unaona? But let me tell you guys, yani ile uchungu kubwa ni ile time niliona sasa mtoto wangu ananiitisha na siwezi mpatia na pesa nilipatia ule jamaa. That was the most painful of my life, you know. Nilienda mpaka nikakuwa na depression. Depression yani
Zilikuwa mpatia pesa ngapi?
Zilikuwa Let me tell you Susan, huyu jamaa alikuwa anataka more than 700K. More than 700K. Hizo ndizo pesa yenye alikuwa anataka. But mi venye aliniambia anataka hizo pesa, mi nikamwambia sitafanya hii kitu kama babangu sijamuingiza hapa. So lazima tuingize babangu. The moment nilienda kuambia babangu, unajua huyo jamaa mpaka alikuwa amenipatia ma certificate. Unaona? Because alikuwa ananiambia kuna gari zake ziko port. Unaona? Hizo gari ziko port, alikuwa aende azitoe, auze gari, anirudishie pesa yangu. Imagine alikuwa mpaka ameniambia ataninunulia gari yangu. Unaona? So vyenye sasa niliambia babangu, babangu akaniambia hiyo story mimi si huko. Akaniambia mimi naweza, yani sitaisahau hiyo vyenye aliniambia. Aliniambia na with my language, Muthoni niĩ no njigue ũru mũno mũno. You know, akaniita jina yangu. I can feel so so bad. Ile pesa umefanyia kazi hiyo miaka yote ikienda hivyo. Na hivyo ndivyo aliniambia mimi hapo si yuko. If you want to go ahead, just go ahead. We tu peke yako, mi hapo si yuko. So mi asubuhi niliamka, yani nilifikiria hiyo kitu, nilifikiria sana cause mpaka sister yangu alikuwa hapo, babangu akisema hivyo. Na venye tuliangalia hizo certificate, babangu akaniambia hizi certificate hakuna, yani si za ukweli. Si za ukweli, hakuna kitu iko hapo ya ukweli. Unaona? Kulikuwa na certificates za venye cause huyo jamaa alikuwa ananiambia ni mwanariadha, so kulikuwa na za kukimbia venye alikuwa amepatiwa present hizo za magari Japan. You know, na hizo certificate mpaka wa leo niko nazo. Kwanza ziko kwa nyumba kwetu. Kwetu. Unaona? So babangu akaniambia mimi hapo si huko. Kama utataka igiza brother yako, but me I'm not there. So nikafikiria sana usiku. Mi venye niliamka asubuhi nikacall huyo jamaa. Nikamwambia mimi sitaweza. Unaona? Venye nilimwambia sitaweza, jamaa akakaa like 3 days hata hajaniongelesha. So akanipigia simu akaniambia sawa, kama wewe uliamua hivyo utanipatia pesa, basi nipatie pesa kidogo niende nichukue Probox yangu iko mahali nikuje niuze, alafu ndio nipate hiyo pesa. Nikamuuliza unataka ngapi? Akaniambia 40K. Alikuwa anataka 700K. Sasa ameniambia 40K. 40K ni pesa kweli? Si alikuwa anataka 700K. 40K si pesa. Mi ndio huyo ATM. Tulienda na brother yangu, katoa nikamtumia na M-Pesa. And let me tell you guys, that was the last, yani hiyo ndio ilikuwa time ya mwisho yake kunipigia. Mi ndio nilikuwa nampigia. Akinipigia anataka pesa. Ile time ananipigia anataka pesa. Na mimi sasa kutoka hapo sikuonana na huyo jamaa tena. Sikuonana. Na let me tell you, okay, Van, okay.
Lucina, umesema vile umesema ulimbuyia watch, ukambuyia manguo. Sasa ni umetoka Iraq umefika Kenya. After kufika Kenya, did you take your time maybe uende ukajue kwao, ukajuane na watu wao, vitu kama hizo?
Yeah. Siku ya kwanza tulipatana December 27, I will never forget. Hiyo ndio time tulipatana, na tulipatana kwa town yetu karibu na kwetu. So mi nilienda na zile present. Unajua nilikuwa nimemwamini. Yaani nilikuwa nakwambia tulikuwa mpaka na kwaya. Tulikuwa tunaimba. We, haikuwa rahisi. Mapenzi ya online. Nakwambia inakuanga tamu. So venye tulienda, mi nikampatia vitu, gift, supplies. Oh, kutoka majuu supplies nikampatia. Akaenda nazo. So the next time sasa nilienda, mi nilienda kwake mpaka kwake. Mahali alikuwa ananiambia ni kwake. Of which saa hizi najuanga hiyo nyumba haikuwa yake. I know that hiyo nyumba haikuwa yake. But sasa hiyo time nilienda kwa hiyo nyumba. Nilienda na nikarudi home. Mara ya tatu nilienda na nikakaa siku ngapi? 3 days. 3 days tukakaa. Huyu jamaa kwanza ananionyesha mapenzi, acha nikuambie. Hizo siku tatu, aya ya mapenzi nilipata. Mapenzi nilipata mpaka kupelekwa out, nyama choma, Ivano.
Eh?
We, mapenzi ilikuwa moto 3 days. But unajua sasa hiyo 3 days zilikuwa za kutega ile pesa, ndio niende nitoe zile pesa. We. Sasa ndio hiyo time ndio niliho, nikaenda nikaambia babangu, nikaenda mpaka na sasa na hizo certificate. Nikaenda nikaambia babangu, naye babangu akaniambia hapana. Unaona?
Lucy, so umesema haukuwahi kutake time kwenda kuona wazazi wake ama maybe kumeet na watu wao ama maybe kwa nyumba yao apart from nyumba hiyo ya kurentisha.
Yeah.
Hata hukuwa unajua sister yake ama brother yake?
Hakuna mtu nilijua hata nani, hakuna mtu nilijua hata nani. But sasa hiyo time nilikuwa huko, kuna mama tuliongea na yeye, but huo sio mamake. Venye sasa nilikuja kufikiria huo hata hakuwa mamake, na niliongea na yeye, unaona? Cause let me tell you, tuliongea na yeye na huyu jamaa sasa, cause nakumbuka sasa ilikuwa time ya home, nilikuwa na home kwanza nakumbuka nilikuwa navaa viatu. Akaniambia ati nimtumie pesa. Huo sasa huo mwanamke, unaona? Akamwambia sijui huyu jamaa ndio alisema, aliniambia hata atakutumia kakitu, unaona? Atakutumia kakitu, unaona? Lakini sasa hiyo mapenzi ilikuwa moto, singeona, unaona? Na sasa hapo nika home, huyo jamaa akanipatia sasa hizo certificate nilipeleka nyumbani. So let me tell you guys, hii mapenzi ya online, guy, ukisikia mapenzi kwanza mimi nasikianga naenda mbio.
Lucy,
Jackson acha kucheka, mimi naendanga mbio.
Lucy, alafu
Susan ndio naangalia, hata siwe nacheka. Ni Susan venye naona venye anakwanga, venye anatingisha kichwa, najua inaingia. Ehe, okay.
Lucy, yenye jamaa ni wewe unalipa bills like maybe kununua food hii unapelekwa tu ni pesa.
Yeah. Hizo siku tatu.
Hmm?
Hizo siku tatu nilikuwa kwake.
Ehe. Pesa ilikuwa yako.
Hapana, yeye ndio alikuwa analipia kila kitu. Sinakwambia venye alinitreat vizuri mpaka alikuwa anapika. Alinitreat vizuri Susan, mpaka tulikuwa tunaenda out na yeye hizo siku tatu. Unaona, na analipa. But mtego ilikuwa ya ile pesa. Alikuwa anatega ile pesa, unaona? So mi nione anatoa na ako na love kwangu, ndio pia mimi nisikuwe mgumu, unaona?
Lucy,
Na ile pesa ananiitisha. But let me tell you Susan, venye nilimtumia hiyo 40K, that was the last, sasa ilikuwa yani hivyo. Na hizo siku tatu ndio ilikuwa the last time yenye nilimuona. Mi nilikuwa nampigia simu namuuliza, 'cause alikuwa ameniambia anakuja sasa kwetu. Namuuliza, "Kai, aki utakuja lini?" Ananiambia, "Acha nitakuja." Ha, kesho. Aki, uliniambia unakuja, utakuja lini? Ananiambia nitakuja Friday. Friday inafika, hatakuja Friday. Nakwambia Susan, nikichukua passport nipelekee agent. Mi nilikuwa nalala tu hivi na machozi najimwaga. Nilikuwa nalala kwa kitanda ya bradhangu, naenda tu hivyo, 'cause sitaki mtu anione nikilia, naenda najifungia.
Na niku
Saa hizo hata mtoto akiniita naona tu ananistress. Hata mtoto wangu sasa naona ananistress, kwa sasa unajua depression imepanda. Unaona? Mtu yeyote sasa nilikuwa naona alikuwa adui yangu.
Alikuwa adui yangu. Mi nikirudi huku, Susan, nakuambia mi nilikuwa depressed. Yani nilikuwa mi hata nikikuja huku nasemanga Mungu alinipatia the second golden opportunity, second golden opportunity. Na mpaka wa leo mi naambianga Mungu ni asante. Mi hata huku kama I have gone through a lot in this house, but hii nyumba nitaishi kusema Mungu alinitendea nikiwa huku. Because nikifika huku mi nilikuwa hata sikuwa nadhani nitaweza kazi. Akili yani haikuwa huku. Yani I can tell you mambo yenye nilikuwa nafanya. Yani sitaki kusema, but mambo yenye nilikuwa nafanya, it was out of this world. Unaona?
Lucy,
Mhm.
nani Jackson ako na quote.
Mhm.
Hey, Lucy mazee umepitia. Love ni tamu. Na wakati ulikuwa una nini unapewa hiyo love. Huyu jamaa zile vitu zote mimi hufundisha alizitumia. Yani like what you've been lacking. Yani chenye mwanamke anataka ni kama alikuwa anatumia hicho kukutrick nacho.
Kila kitu yani nakwambia alinionyesha mapenzi, yani hata singefikiria otherwise. Hakuna kitu nilikuwa nafikiria otherwise hapo. Mi nilikuwa sawa kila kitu, unaona, kila kitu nilikuwa sawa, yani nilikuwa nimetosheka kwake, hakuna kitu yani,
Okay, Lucy, alafu uliniambianga mpaka ukalazwa ukakaa hosi.
yeah.
Ukilazwa ulimpigia simu ukamwambia situation.
Acha nikwambie, unaona mi sasa vyenye nilimpigia nikampigia nikampigia achukui. Sasa unaona pale ndio nilikuwa I'm very very, yani nimekuwa msick kabisa. So ilifika mahali nikakuwa yani hata sitaki kusikia sasa mambo yake, unaona. Na venye sasa mi nilitoka hosi, hapo ndio sasa nilitoka nikachukua passport nikapatia agent.
Mm.
Nikafikiria sasa itabidi nitoke huku, yani sijatoka juu ya kutaka, ni situation yenye sasa iko, unaona, that was not my plan. Na ndio unaona mpaka nilitupa the first opportunity yenye nilikuwa nayo ya nyumba ya kwanza, cause ningerudi huko. But sasa venye nilienda Kenya nikiwa na hopes zake, nilikuwa naenda anioe, unaona, nilikuwa hopes za kwanza kuoleka.
Mm.
Alikuwa ananiambia nitakupeleka kwetu, yani na plans. Acha nikuambie, tulikuwa na plans za tuna shamba, tutalima, tutaweka kazi, tutafanya mambo mingi, unaona, a lot of. Kwanza alikuwa ananionyesha, Wewe utakuwa na kazi yako, nitakununulia gari yako. Mimi ninunulia gari yangu we
Hmm.
We saizi nacheka, acheni nicheke, saizi nacheka.
Anyway, guys, listen, eh?
Hata sikuwahi fikiria naweza ipeana. It was so painful.
Anyway, yeah, guys, I hope you are listening now. You are learning also. Huh? This is the reason why we are doing this show, just to educate everyone. So, guys, my next story, I want to tell you about a story of my friend. This lady, she's a lady. Alienda kufanya kazi Gulf, na the reason ya kuenda huko hata hakuwa amefikisha miaka, so alihave kudanganya wakati aliapply ID ndio afikishiwe miaka haraka, kwa sababu kuna huyu mama mwenye alikuwa na mconnectia kwenda Saudi Arabia, unaona. So walihave kuharakisha, walihave kuweka miaka mbele kidogo, so akaenda. Na wakati alienda, the reason why alienda, aliacha shule sababu ya mama wa kambo. Mama wa kambo alikuwa anamtesa sana, so akaona kuliko auawe ama wakosane na babu, juu baba yake alikuwa anakosana na mama wa kambo sana, so akaambia baba yake, let me just leave this job, leave this school so that I can do what, juu mnakosana kwa nyumba. Baba yake alikuwa anagombanishwa na mama mwanamke sana. Huyu mwanamke alipoenda shughulikiwa, akaenda Gulf kufanya kazi. Kuna huyu boyfriend sasa, wakati sasa aliacha shule, kuna huyu boyfriend aliacha Kenya, walikuwa wanaishi na yeye, ni kama aliolewa, sababu angeweza kuishi na ule mama wa kambo. Na katika hiyo harakati kwa hiyo nyumba pia boyfriend ni wale maboyfriend wenye pia na wao pia wamekuwa mashida, but wanaelewana, walikuwa wameclick vizuri. So dem akaprocess akaambia huyu jamaa, nataka niende kutafuta doo, nikikutumianga na wewe unajenga, nikikutumia na wewe unajenga, tujenge kwetu so that hata nikirudi tukue na kwetu mahali pa kuanzia life. Sasa wakasikizana, it was so nice. Demu akaenda, demu kuenda aliendanga na akakemboi ukemboi. Huyu demu alikaa Saudi Arabia 4 years. Kwanza mara ya kwanza alienda akachapa miaka 2 akarudi Kenya. Kurudi Kenya Akarudi tena, nyumba walikuwa wameshaanzisha kidogo. Nyumba, mwanaume at the first alikuwa mwanaume mzuri sana. Nyumba ilikuwa imepanda, walikuwa wameanzisha nyumba mzuri sana, msingi ilikuwa imesonga songa inakaribia kwa madirisha. Jamaa akarudi Saudi Arabia, akafanya kazi Saudi Arabia. Huyu demu akaenda akakembea, akafanya kazi Saudi Arabia 4 good years. Na nielewa huyo jamaa alitengeneza nyumba akamaliza, na baada ya kumaliza hiyo nyumba akaoa. Unanielewa? Akaoa wanawake, na sio kuwa tu wanawake, alikuwa analeta wanawake kwa hiyo nyumba wengi sana, alikuwa analeta wanawake kwa hiyo nyumba wengi sana. Majirani wanajaribu kureach out kwa mjana wawezi, hawana namba yake. Ndio siku moja akaona huyu jamaa mwanamke, kuna people you may know, people kwa Facebook unaonanga people you may know, people you may know, people you may know. Akaona tu mwanamke fulani alikuwa amepiga picha akiwa kwa kitanda ya boyfriend yake. Akataka kuona huyu nani, akaangalia, kufungua akakuta demu ako na mimba. Kuangalia vizuri ni nyumba the same same na ya jamaa wake. Kuuliza ikakuwa vita. Na sasa hiyo nyumba ishaisha, nyumba ishaisha. Hivyo ndio relationship iliisha. Pesa huyu mwanamke yoyote ya nini ya ukemboi iliendanga hivyo. So mimi najaribu kuelezea mambo ya online. Mimi najaribu kuambianga mtu, ukiona mtu yoyote mambo ya online, toroka. Hakunanga mapenzi hapa online. Nashindanga nikiambia watu online. Online, the only person mwenye atakukatia online, the only true relationship online ni mwanamke mwenye ako na, mwanaume mwenye ako na pesa ama mwanamke mwenye ako na pesa anakukatia. That is the only true relationship naweza kukwambia. But hakuna vile wewe mwanaume anaweza kuja kwako ana pesa na anakukatia, anataka kukupatia what you've been lacking in this world. Anakupromise a heaven on earth na hana do. A man or a woman should promise you a heaven on earth by coming with that heaven a hand over kwako. Sio wewe u hand over. How can you hand over heaven on earth and you yourself you have no idea what is heaven? So ni lazima tu preach, lazima tu preach habari njema, wanawake, wanaume musikilize. Mwanaume mzuri atakuja kuambia, my dear, nimekuwa nikikupenda Ivano, mimi napendezangu na kasura kako venye ni kanono hapa hivi. Unaona when you talk, wakati unasema you guys, atakwambia me I like you. And you know what? I am ready for everything, for anything. Mimi hakuna kitu sina, the only thing I'm lacking is wife. Hiyo kwanza tuanzie hapo. Hata wewe mwenyewe ukimwambia mimi niko hapa sababu ya mashida, can you cater for me? Anasema yes, I cannot say niko na mingi, but the small I have, I can. So sijui wewe uko na njaa kiasi gani, but what I have little, mimi najua inatuweza. Kama mimi mwenyewe inaniweza na nabakisha, najua hata ukikuja tutakuwa sawa, because na imani ndoa ni watu wawili wakiwa pamoja wanakuwa stronger than one. Vitu mbili zikikuja pamoja hivi, vijiti mbili kuvunja ni ngumu, lakini ikiwa moja unaweza vunja, lakini zikiwa mbili hazivunjiki. Anakuambia I'm ready, even hata kama uko na mtoto, ni I'm ready to kuanza kusomesha mtoto mama yako, na I'm ready, anything you want I'm ready. Hata kama uko mbali na mimi, I am ready. Huyu mwanaume hata wewe mwenyewe ukianza kumpea, lakini mwanaume anatumia pesa yako kidogo ya ukadama, unamtumia, anakuambia venye sijui vitu zake zimekwama, oh sijui mambo zake zimekwama, wajalipa salary miezi 2, wameambiwa ngoje, ati oh hajalipa nyumba, hajafanya nini, oh mfanyie nini. Wewe unatuma tu blindly, unatuma tu, alafu tena huyo mwanaume ile siku tu atafika mahali akunyongeshe, umtumie nudes zako, that is the day huyo mwanaume atakucut off kwa maisha yake. Nudes peke yake ndio inaweza fanya huyo mwanaume akulenge na usiwahi msumbua na usiwahi mwanika, kwa sababu ukijaribu anatuma vitu zako kwa Telegram, anakuambia mimi nimekuacha na usijaribu, na niko na videos zako, na anakuforwardia, anakuambia ukijaribu nitakutrendisha wewe. Wanawake wako hapa online wananisikiza, wanatusikiliza hapa, wame go through a lot. Ni venye watu waongeangi, si watu wawe wengi wanakuanga na hiyo courage kama Lucia kuongea.
Sure.
Hallelujah.
Amen.
Thank you guys.
So guys, mmesikia? Mimi sina ya kuongezea, mwenye masikio amesikia.
Hapa tumepewa story mbili. Tumepewa story ya mwanamke na story ya mwanaume, vile Lucy ametumika.
Ametumika vibaya, yani venye ametumika vibaya, inaitwa kutumika vibaya.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Hey, moto moto.
Watu wengine wasome na yangu. Yaani mi nasemanga I wish I knew. Ningepata mtu anaongea hii mambo, singejipata hapo. Unaona? So watu wasome na yangu.
True. Sasa unaona nilikuwa nasema Lucy, unapata mtu ulikuwa umeoleka alafu umeacha bwana alikuwa anakulelea watoto, mlikuwa mmezaa naye. Sasa vile umeacha ule bwanako, unakuja unapatana na kimutu kia filters ya mitandao kinakufanyia hivyo. Sasa unaona si ni vibaya? Hata yule mwanaume amekuzalisha mwenye anakulelea watoto hakule hiyo pesa, cause at the end of the day akijaribu ku make mistake, wale watoto atawalea peke yake, hiyo msalaba ya watoto ataibeba peke yake.
Imagine.
Na huyu mwanaume alikuzalisha every day, like atabaki kukuwa part of your life since mko na watoto, nyinyi wawili mko connected. Lakini imagine kimutu kinakudanganya eti niko na gari ziko sijui, yaani yeye huyu mtu alikuwa tu amekwamisha gari mahali, kila kitu ilikuwa gari kwake, ati niko na gari imekwama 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 Japan sijui wapi. Sasa unaona,
Sasa nami nasemanga I wish ningetumia babangu pesa anunue akule hata kama ni madazi. Nasemanga I wish.
but
Unaona, kuliko sasa kumkulia, cause unaona babangu ndiye ako na mtoto wangu. Ndiye anashughulikia sasa watoto, my sisters and brothers. But naenda kupelekea mtu hata hayuko karibu na maisha yangu. Unaona?
Okay, we learn from our mistakes. Tunasomanga through the mistakes we make. So guys, mwenye ako na masikio na asikie, don't make the same mistake. Umesikia Lucy akisema kama angepata story kama ya leo ikiongelelewa mahali, hangejipata mahali alijipata. So if uko na masikio, tafadhali be wise. Thank you so much guys for joining our show.
So guys, for those who are joining now, please, we urge you to subscribe to our channel. I'm the Ivano TV.
I'm Susan Elian.
Lucy Daniels channel.
Jackson 254 TV.
And guys, this is Gulf Online Media, and we are here to explore, to inspire you, to motivate you, and in case you have any story maybe yenye inaweza saidia mtu, sio lazima ikuwe ya Gulf, maybe about marriage, about relationship, about medical, about finances. Unaweza ona mmoja wetu hapa, kuna Lucy ama Jackson ama Susan ama mimi. Unaweza inbox mtu mmoja hapa, namba zetu ziko kila mahali. So guys, we are really, really happy for your support. By the way, we don't take your support for granted, guys. Yes, thank you so much.
Thank you. Much love.
Thank you. Thank you.
Bye.